حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله شكوانا إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعات وفي كل ساعات وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Wote tunafahamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume 124,000 kwa ajili ya kuongoza wanadamu katika njia sahihi na njia iliyojaa wema ndani yake. Na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni mtume bora zaidi na ndiye mtume wa mwisho miongoni mwa mitume hao 124,000. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapewa jina la Khataman Nabiyyin, likimaanisha muhuri wa utume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikambidi aache mrithi kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu anaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume, ya ayyuhar rasul, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa illam taf'al, na kama hutafanya hivyo, fama ballaghta risalata, basi utakuwa haujafikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya watu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha maswahaba wote wakusanyike, kwani Bwana Mtume alikuwa akitoka katika hija yake ya mwisho, na alipofika mahala pale ikabidi atoe amri maswahaba wakusanyike, ambao ilikuwa ni katika eneo linalotambulika kama Khum katika mji wa Juhfa, katikati ya mji wa Madina na mji wa Maka. Na baada ya maswahaba yote kukusanyika mahali pale, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha kutengenezewa mimbar. Na mimbar ilipokwisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapanda juu ya mimbar na kutoa hutuba ndefu ambamo ndani yake alimtangaza Imam Ali alayhi salam kama mrithi wake kwa kusema, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, yeyote ambaye mimi ni kiongozi wake basi na huyu Ali ni kiongozi wake. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuishia hapo, bali alitaja na warithi wengine wataofuata baada ya Imam Ali alayhi salam. Ndipo akasema wa kwanza wao atakuwa ni Ali alayhi salam, wa pili wao atakuwa ni Imam Hassan bin Ali alayhi salam, watatu atakuwa ni Imam Hussein bin Ali alayhi salam, kisha wanne atakuwa ni Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam, Kisha watano atakuwa ni Imam Muhammad Baqir alayhi salam. Wa sita atakuwa ni Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Kisha wa sita wao atakuwa ni Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Wa saba wao atakuwa ni Imam Musa Kadhim alayhi salam. Kisha wanane atakuwa ni Imam Ali Ar-Ridha alayhi salam. Kisha wa tisa wao atakuwa ni Imam Muhammad At-Taqi alayhi salam. Na wa 10 atakuwa ni Imam Ali An-Naqi alayhi salam. Wa 11 atakuwa ni Imam Hasan Al-Askari alayhi salam. Na wa 12 atakuwa na jina kama langu na lakab kama yangu, Imam Zaman Ajjalallahu Ta'ala Farajahu Sharif. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwataja maimamu wote 12 kwa majina katika hiyo hutuba yake. Na tukumbuke Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya, yeyote atayekufa bila ya kumtambua imamu wa zama zake, basi atakuwa amekufa kifo cha kijahilia. Hivyo ni jukumu letu kumtambua imamu wa zama zetu, na imamu wa zama zetu hizi ni Imam Zaman Ajalallahu Ta'ala Farajahu Sharif. Hivyo yatupasa tuwe na maarifa juu ya Imam Zaman Ajalallahu Ta'ala Farajahu Sharif ili tuepuke kufa kifo cha kijahilia. Pia Imam Jafar Sadiq alayhi salam amesema, imamu wetu kwetu ni mithili ya rafiki mwenye fadhila, ni mithili ya baba anayetoa upendo, ni mithili ya kaka anayekujali, ni mithili ya mama anavyompenda mwanawe. Hivyo imamu wetu, kwa kuwa sisi ni wafuasi wake, basi imamu wetu anatujali, imamu wetu anatupenda na imamu wetu anatusaidia.
يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.